Kabla tujalianza hili movie letu la kutisha, naomba kwanza tufanye utaratibu wetu wa kila siku. Hebu niambie hapo kwenye comment section, unaangalia hii recap ukiwa nchi gani, maeneo gani, ili tufahamiane zaidi. Baada ya kufanya hivyo, sasa twende kazi. Ngome inaanza na huyu mrembo anaitwa Awele. Alikuwa anaenda bafuni kuoga. Amefika bafuni anafungua mlango, kumbe bwana mle bafuni kulikuwa na mchizi. We, jamaa bwana sakaona utupu wake. Awele akakimbia kweli kweli, yule mchizi akatoka bafuni na yeye nduki anamfukuzia Awele. Sasa majirani wakashangaa, kwa hivyo wakajaa pale kumzuia mchizi asiingie kwenye chumba cha Awele. Wakiwa pale katikati ya mzozo, Awele huyo akazama ndani, mchizi sakamuona naye jamaa akazama ndani. Awele akiwa ndani, kwa bahati mbaya kangaki kanguka. Alafu na mchizi uko pale. Kwa hivyo mchizi naye akawa ameona utupu wa Awele. Ngome ikawa draw, wote wameonana utupu wao. Baada ya miezi 6 kupita baada ya lile tukio, tunakuja kuoneshwa Awele tayari bwana kashaingia kwenye mahusiano na huyu mchizi. By the way, jamaa anaitwa Banji. Kwa hivyo nadhani Awele na Banji baada ya kuonana utupu wao wakaamua tu kuingia katika mahusiano ya kimapenzi. Du. Sasa leo akiwa hapo alikuwa akiangalia lile tukio lao la wao kujiona utupu wao. Sasa Awele akawa anadai kuwa kipindi hicho alikuwa ni mzuri kweli kweli. Baada tu ya kuingia kwenye mahusiano na huyu mchizi amebadilika, amekuwa mbaya sana. Sasa mchizi ile kitu hakupenda kwa sababu Awele amuonesha ni kama jamaa hawezi kumtunza. Amebadilika, amekuwa mbaya. Mchizi akawa ametoka nje kwa hasira kweli kweli. Awele akamfuata akaanza kumbembeleza pale na kumwambia kuwa wewe ndo kila kitu katika maisha yangu, kwa hivyo hata usijali kabisa, na maneno matamu kadha wa kadha. Sasa wakiwa pale, mama mwenye nyumba bwana akawa amekuja hapa. Awele na Banji wanapendwa kweli kweli na mama mwenye nyumba. Sasa alikuwa amewaletea hapa kitu, akanyakuana wakakimbizana kweli kweli pale kuelekea ndani. Wanaishi kwa furaha sana na mahusiano yao aisee. Sasa wakiwa pale ndani, simu yao inaita, ni mchizi mmoja anaitwa Collins yuko Canada. Sasa kabla hawajaongea naye vizuri, simu inaisha moto. Kuleta power bank, power bank haina chaji. Jamaa ikabidi atoke nje kuwasha generator, generator halina mafuta. Kwa hivyo wakakimbia kwenda kwa rafiki yao na saruni, wakafika wakachaji simu haraka haraka na wakampigia Collins. Collins akamwambia huko Canada kumepatikana na nafasi moja ya kazi, kwa hivyo nimeamua hiyo nafasi niwape nyie. Kwa hivyo mmoja kati yenu anatakiwa aje huko Canada. Atafika atafanya kazi, baada ya muda atamuita na mwenzake, lakini kabla ya kuja mnatakiwa muandae 600,000 muikusanye ndani ya wiki 2 tu kwa ajili ya kufanya mipango yote mpaka kupata kazi huko Canada. Aisee, taarifa ilikuwa ni njema kwao, lakini kwa upande mwingine ni mbaya sana kwao, kwa sababu anatakiwa aende mtu mmoja tu. Sasa wakaondoka pale kurudi nyumbani wakiwa na huzuni kweli kweli. Walipofika nyumbani, mzozo mkubwa kati yao ukatokea kwamba ni nani aanze kwenda Canada kabla ya mwenzake. Banji anasema aanze yeye, Awele anasema aanze yeye. Sasa kipengele kikaja kuwa kila mmoja atafute ile 600,000, kwa hivyo atakayeanza kuipata kabla mwenzake ndo atakayeenda Canada. Kesho yake Awele akamfuata rafiki yake ambaye pia wanaishi pamoja pale nyumbani anaitwa Golden. Akamueleza kila kitu kuwa ana shida na 600,000 ndani ya wiki 2 na hajui ataipataje. Golden akamwambia kuwa kuna mtu anafahamiana naye, kwa hivyo atamuunganisha huko, anatumaini atamsaidia. Awele alishukuru kweli kweli. Upande wa pili, Banji kaenda kuomba kazi kwenye garage ya huyo mzee anaitwa Ahmadi. Akamweleza pia kuwa anahitaji 600,000 na azipate ndani ya wiki 2 tu. Kwa hivyo hapo alipo, yani kichwa kinawaka moto balaa. Banji jioni aliporudi nyumbani anamkuta Awele yuko na pesa nyingi balaa, anazihesabu pale mezani, hana hata wasiwasi wowote ule. Awele sijui kazipata wapi aisee, nadhani ni kwenye ule mchongo ambao kaunganishwa na rafiki yake Golden. Banji akasema, Awele, yani kwenye vita ya visu wewe umekuja na bunduki, ndugu yangu utaniua. Banji anaona kasi ya Awele ni hatari, mbona tu sasa hivi ataikamilisha hiyo 600,000. Jamaa kichwa kikawaka moto hatari. Yani anaona kabisa mwanamke wake anaenda kumwacha ise, anaenda Canada hivi hivi. Palipokucha asubuhi, Awele kaenda kwenye mishemishe zake. Banji bwana sakaleta gari hapa nyumbani, akasomba vitu vyote vya ndani, akapiga bei ya ise ili apate pesa kwenda Canada. Sasa mama mwenye nyumba alikuwa pale, akamuita Banji akamuuliza vipi? Banji akasema vitu anaenda kuvifanyia marekebisho. Huku Awele akakutana rafiki yake Golden, akamwambia mbona Banji nimemwacha nyumbani anasomba vitu vyote vya ndani? Awele alichanganyikiwa, akaita bodaboda akakimbia kwenda nyumbani. Anafika anakuta nyumba nyeupe aisee, hakuna kitu. Awele akadandia boda kuwafukuzia. Mungu si Asumani akakutana nao njiani aisee. Awele akapana nao kweli kweli kuzuia vile vitu visiende kuuzwa. Banji haelewi kitu. Anamwambia Awele, toka hapo tutakuua wewe. Lakini Awele sasa kwani anaelewa, anataka vile vitu virudishwe nyumbani. Banji anataka vile vitu vikapigwe bei, jamaa apate pesa kwenda Canada. Basi bwana Awele akapambana kweli kweli mpaka vitu vikarudishwa nyumbani. Kesho yake Banji akiwa hapa kazini gereji, akawa amekuja Golden hapa, rafiki yake Awele kabisa. Golden bwana akamletea Banji chakula. Banji alishangaa kweli kweli, akamwambia acheni michezo yenu bwana, natumaini umekuja hapa na rafiki yako Awele. Golden akasema hapana, iko chakula nimekuandalia mwenyewe na nimekuletea.
Kwanza hata huyo Awele nashangaa unapomzungumzia hapa, kwa sababu nimemuona Awele kwa macho yangu ameingizwa kwenye gari na mwanaume. Banji alipagawa ise kusikia eti mwanamke wake Awele ameingizwa kwenye gari na mwanaume. Sasa Golden bwana ameamua kufanya hivi kwa sababu kumbe naye bwana anampenda sana Banji. Anahitaji kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi bila kujali kuwa ni mume wa rafiki yake Awele. Banji jioni amerudi nyumbani kama kawaida, anamkuta Awele yuko hapa anahesabu pesa zingine nyingi kweli kweli. Sasa Banji kashapewa taarifa kuwa Awele yuko na mwanaume mwingine. Jamaa akamwambia, kwa hivyo kumbe hizo pesa zote unazipata kwa njia ya uasherati, si ndivyo? Awele akagonga meza kwa hasira kweli kweli, akainuka pale akasema, swali gani la kipumbavu hilo unaniuliza? Banji akakosa jibu aisee, kwa sababu hana ushahidi na kila ambacho kaambiwa na Golden kuhusu Awele. Usiku akiwa amelala, Banji akaamka akachukua simu ya Awele na kuanza kuikagua meseji. Akakuta Awele kamwandikia jamaa mmoja anaitwa Tamuno meseji, anamwambia nataka tu niwe na uhakika wa kupata pesa bila kukoma. Tamuno akamwambia, kwa nini usipate pesa? Wewe ukija ukafanya kazi na nikalizika na kazi yako, utapata pesa tena na zaidi. Palipokucha, Banji akamfuatilia Awele mpaka huko ambako anakwenda kuonana na huyo mchizi ambaye kamuahidi kumpa kazi. Akawaona na akawasikia maongezi yao yote, kisha jamaa akaenda zake gereji. Sasa baadaye akiwa hapa gereji kama kawaida, Golden akamletea chakula. Jamaa akachukua chakula kisha akamwambia Golden, wewe ondoka hapa, tutaonana baadaye. Sasa kuna huyu rafiki yake Banji hapa akamwambia Banji, huyo si mke wa mtu kabisa huyo, vipi tena nakuletea chakula wewe? Banji akamwambia wewe achana naye, mambo hayakuhusu kabisa. Jioni Banji karudi nyumbani, jamaa bwana akaamua kuingia kwenye kubeti. Kachukua kiasi chake cha pesa chote kakiweka kwenye mikeka. Sasa jamaa yuko hapa akili imepagawa ise. Yuko anacheki mechi na mikeka yake iko pale. Awele kaivisha hapa chakula anampa kijiko wale, lakini jamaa hataki hata kula. Akili yote ipo kwenye mikeka. Kumekucha asubuhi, rafiki yake Banji anakuja hapa anakimbia kweli kweli. Banji anamuuliza vipi, tumetiki? Jamaa anasema mkeka umechana. Ayayayaya, pale pale jamaa akazimia ise. Awele akaleta maji hapa akamwagia. Ameshtuka hivi jamaa anapewa tena taarifa mkeka umechana, akazimia tena. Golden leo akamfuata huyu mchizi mwenye saluni. By the way, jamaa anaitwa Crown. Golden kaolewa lakini yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na huyu Crown. Lakini bado vile vile anamtaka tena mpenzi wake Awele Banji. Golden ni malaya kweli kweli. Golden leo kaja hapa na shida, akamwambia Crown kuwa amkopeshe 300,000 naira, baada ya siku kadhaa atamrudishia. Crown akakubali akasema hakuna shida, atampatia hiyo pesa. Huku nyumbani Awele yuko hapa anamchamba kweli kweli Banji. Anamwambia hivyo una akili timamu kweli? Yaani unachukua pesa yako yote ulionao ya akiba unaenda kuweka kwenye kubeti kweli? Jamaa kichwa kinawaka moto aisee. Pesa yote imetembea, anatakiwa kuanza upya. Yaani anaona kabisa Awele huyo kashaenda zake Canada. Sasa mchizi akaamua kumfuatilia tena Awele ili kujua ni wapi anafanyia kazi. Akamfuatilia akagundua kuwa anafanya kazi kwenye duka moja la huyu mchizi anaitwa Tamuno, na Tamuno anamkubali kweli kweli Awele kwa sababu Awele anapiga kazi balaa. Sasa leo Tamuno akampromise Awele kuwa kesho atampatia ile 600,000 ambayo alikuwa anahitaji ya kwenda Canada. Unajua Awele alichanganyikiwa ise. Akasema kweli? Tamuno akasema ndio, nitakupatia hiyo 600,000 ili iweze kukusaidia katika safari yako ya kwenda Canada. Aise Awele alifurahi sana aise. Huko gereji Golden kama kawaida akamletea Banji chakula. Sasa leo hajamletea chakula tu, kamletea na pesa pia. Amemletea 600,000 naira. Pesa ambayo Banji anahitaji ya kwenda Canada. Golden akamwambia lakini hii pesa nitakupatia kwa masharti. Jamaa akasema masharti gani tena? Golden akasema nahitaji unioe. Golden anasema hii pesa ameipata kwa mkopo tena kutoka kwa mpenzi wake ambaye ni mchipuko wake. Amemletea Banji ili tu aweze kufanikisha safari yake ya kwenda Canada. Kwa hivyo Golden kitu ambacho anakihitaji kwa Banji ni amuoe, amfanye mke wa pili, bila kujali kuwa Golden kaolewa. Sasa Golden yuko tayari avunje ndoa yake, aolewe mke wa pili na Banji. Kesho yake Awele kazini akamwambia bosi wake sasa amtimizie ile ahadi ambayo alimpatia kumpatia 600,000 leo. Bosi bwana, kumbe bwana anamhitaji Awele kimapenzi. Akamwambia mimi nitakupatia hiyo 600,000 lakini nahitaji penzi lako. Do! Awele alishtuka kweli kweli. Akamwambia siwezi kumsaliti mwanaume wangu, japo hana kitu lakini nampenda na namuheshimu sana, siwezi kufanya kitu kama hicho. Tamuno akamwambia kama uwezi basi nahitaji pesa zangu zote ambazo nilikuwa nakupatia kila siku, nahitaji uzirudishe hapa. Awele akashangaa kweli kweli, akasema silikuwa nafanya kazi. Jamaa kwani sasa anaelewa? Anamwambia nahitaji pesa zangu. Awele akasema hakuna shida, nitakuletea pesa zako zote, lakini siwezi kufanya upuuzi ambao umeniambia.
Kesho yake Banji alizipokea zile pesa za Golden. Sasa mwamba amekaa ametafakari, akaona hapana, hawezi kufanya hivyo kwa mke wake Awele aisee. Akaamua kuzirudisha kwa Golden, akamwambia Golden, siwezi kufanya kitu ambacho umeniambia. Siwezi kukuoa wewe kama mke wa pili kwa sababu nitamuumiza sana mwanamke wangu Awele. Nampenda sana yule mwanamke. Jamaa akaziweka pale akaondoka. Golden alilia kweli kweli, lakini hakusaidia kitu. Jamaa akawa ameenda zake gereji. Sasa akiwa hapa ghafla bwana, kuna gari hapa ikaja ikamchukua jamaa akaondoka naye pale. Design kama jamaa ametekwa isee. Rafiki yake pamoja na mwenye gereji wakapiga kelele kweli kweli pale, lakini haikusaidia kitu. Jamaa ndo akaondoka hivyo. Baada ya muda mfupi mwenye gereji anapigiwa simu, anaambiwa inahitajika milioni 1 naira ili jamaa aweze kuachiwa, la sivyo maisha yake ndo bye bye. Kisha wakakata simu. Sasa jamaa akasema hakuna shida, mimi nitalipa hiyo pesa kwa sababu jambo limetokea kwenye gereji yangu, sina budi kulikabili. Huku nyumbani Awele kaitwa na mama mwenye nyumba, akaambiwa, Awele, wewe na mume wako Banji mmekuwa mkiishi na mimi hapa nyumbani vizuri sana, mkinisaidia katika mambo mbalimbali, kwa hivyo nimetokea kuamini sana, hasa nimekuamini sana wewe. Sasa mimi nina shida, nataka unisaidie. Nina kiasi changu cha pesa nahitaji uniwekee kwenye akaunti yako ya benki, kwa sababu kwenye akaunti yangu naona kama si salama. Awele akauliza ni kiasi gani hicho cha pesa? Mama akasema ni milioni 45 naira. Awele alishtuka akamwambia, wewe mama, umetoa wapi kiasi kikubwa hivyo cha pesa? Mama akasema nimetumiwa na mtoto wangu ambaye yuko nje ya nchi, ameniambia ninunue ardhi ambayo kwa baadaye atakuja nijengee. Sasa kabla sijanunua nimeona wache kute imekaa kwenye akaunti yako. Basi Awele akakubali, akasema mama, hakuna shida, nitakuhifadhia pesa yako. Sasa huku gereji, mwenye gereji akasema kwa kuwa mchizi ametekwa inabidi tumjulishe mkewe. Awele akapigiwa simu, anaambiwa mume wako ametekwa. Awele akashangaa. Sasa mchizi bwana, kumbe yuko nyumbani. Kwa hiyo kumbe ule ulikuwa ni mchezo tu, jamaa ameamua kuucheza ili apate pesa, yani kujifanya ametekwa na nini. Sasa Awele anashangaa, anaambiwa eti mume wako ametekwa. Awele sajui mchongo, anasema mume wangu ametekwa kivipi wakati mume wangu yuko hapa nyumbani anakula mkate? He? Wale wakashangaa. Jamaa akaona Awele anamharibia mchongo aisee, akamnyakua ile simu. Awele akafoka kweli kweli, unataka kudhulumu watu wela, kumbe umekuwa tapeli, unadanganya watu umetekwa. Sasa wale wakawa wanasikia ule mzozo wote wa Awele na Banji. Banji akasema namba unayopiga haipatikani kwa sasa, kisha akakata simu. Jamaa muuni kweli kweli huyo, anafanya kila mbinu ili mradi apate pesa kwenda Canada. Baadaye rafiki yake Banji akaja hapa nyumbani akamueleza Banji kuwa kule bosi kachukia sana na kazi ndo hivyo, Banji kafukuzwa. Ai! Banji ile kitu limpiga. Yaani mambo yanazidi kuharibika isee. Kazi amepoteza kwa sababu ya upuuzi wake. Baadaye jioni Awele ametoka kuoga, anamkuta Banji huko na simu yake. Awele anamuuliza Banji, unafanya nini na simu yangu? Banji anasema, yaani Awele, mimi nateseka humu ndani na hangaika humu ndani, wewe una milioni 45 kwenye akaunti yako ya benki. Jamaa bwana akaona meseji ya muamala ambao Awele kaweka kiasi kile cha pesa ambacho kapatiwa na mama mwenye nyumba kwenye akaunti yake ya benki. Sasa Awele akataka kumueleza Banji, lakini Banji hataki hata kumpatia nafasi Awele ya kujieleza. Anasema una roho mbaya sana wewe mwanamke, ni shetani kabisa. Yaani unakuwa na kiasi kikubwa hivyo cha pesa kwenye akaunti yako ya benki na mume wako sijui. Jamaa akawa amemind kweli kweli, akawa ameondoka pale nyumbani aisee. Kesho yake rafiki yake Banji akawa amekuja hapa kwa Awele, anamwambia shemeji, Banji ametekwa. Awele akacheka kweli kweli, akasema huo mchezo mimi naujua vizuri mno. Mnataka na mimi kuniigizia? Mnadhani mtaniingiza kwenye mkenge kifara hivyo? Jamaa akasema asivi aigizi, asivi ni kweli ametekwa mme wako. Akaonyeshwa pale picha, lakini Awele hakuamini. Muda si mrefu Awele akatumiwa video kwenye simu yake aisee, kuangalia Banji huko anachezea kichapo hatari. Awele ndo kuamini aisee kwamba mme wake yuko matatizoni. Sasa jamaa waliomteka Banji ni wale ambao alifanya nao mchongo mara ya kwanza na ule mchongo kafeli. Sasa jamaa wanamwambia, wewe ulitukosesha pesa kwa sababu ya upuuzi wako, tunataka milioni 1 yetu. Jamaa matatizo anazidi kumwandama aisee. Mchongo aliufanya mwenyewe na umemgharimu mwenyewe. Wahuni wanataka pesa yao. Sasa huku rafiki yake Banji anamwambia Awele kuwa wataipata wapi hiyo milioni 1? Basi wakaamua kumfuata yule mwenye gereji, wakambembeleza sana, lakini jamaa akakataa kabisa, kwa sababu jamaa alitaka kuibiwa mara ya kwanza. Kwa hivyo sasa hivi pia anaona ni ujanja ujanja tu, akawafukuza pale aisee.
Sasa rafiki yake Banji baada ya kuiangalia vizuri ile video ambayo Awele katumiwa, akawa ameijua hii sehemu ambayo jamaa akatekewa, akasema hii sehemu mimi naijua. Basi wakawa wameenda kituo cha polisi wakaripoti, wakaondoka na maskari mpaka eneo la tukio. Kweli bwana, wakawakuta pale wahuni wakakamatwa pale na nini, jamaa bwana ndo ikawa pona pona yake aisee. Da, jamaa akaokolewa pale aisee. Sasa waliporudi nyumbani, Awele kwa furaha kweli kweli akakimbia kwenda kumtaarifu mama mwenye nyumba kwamba mume wake amerudi salama. Awele anafika hapa anamkuta mama mwenye nyumba kalala. Anamuamsha mama mwenye nyumba kimya. Awele anamshika mama mwenye nyumba, tayari mama mwenye nyumba kashakata moto zamani sana. Awele alipagawa akaenda ndani akamuita Banji na rafiki yake, wakaja hapa wakamchukua akamwaisha hospitali. Lakini ndio hivyo, mama mwenye nyumba bwana hakuweza kumake it, akawa amekufa. Sasa Banji akamuuliza Awele kuwa ile milioni 45 yule mama iliyoko kwenye akaunti ya benki inakuwaje? Awele akasema yeye atamrudishia mtoto wake yule mama kwa sababu si yupo. Banji akasema hapana, unawezaje kufanya kitu kama hicho? Lakini Awele akakataa kata kata. Akasema hapana, ile si haki yetu, inatakiwa tuwarudishie wenyewe. Sasa kesho yake Awele, Banji pamoja na rafiki yake Banji wakawa hapa na mazungumzo na mtoto wa mama mwenye nyumba. Sasa Awele kila akitaka kuongea, Banji anamkanyaga mguu Awele ili asiongee kitu. Lakini Awele akapambana kweli kweli mpaka akamueleza mtoto wa mama mwenye nyumba kwamba mama yako alinipatia kiasi cha milioni 45 nimhifadhie kwenye akaunti yangu ya benki, na akadai kuwa ile pesa ulimtumia wewe. Sasa kwa vile ameshaondoka duniani, ile pesa nataka nikupatie wewe. Lakini jamaa akasema mama mimi aliniambia kuhusu hiyo pesa, akaniambia amempatia moja ya mpangaji wake ambaye alikuwa akiishi naye vizuri na kumsaidia katika shida mbalimbali, aliishi naye kama mtoto wake. Akasema hiyo kiasi cha pesa amempatia huyo mpangaji kimsaidie katika maisha yake. Jamaa anasema ile pesa mimi siwezi kuchukua hata shilingi 100 kwa sababu mama alitoa kwa huyo mtu ambaye alikuwa akiishi naye vizuri. Kwa hivyo kama ni wewe ndio ulipatiwa hiyo pesa, ni haki yako, mimi siwezi kuchukua hata shilingi 100. Kisha jamaa akaondoka pale aisee. Kwanza yule rafiki yake Banja akasema kwanza naanza kwanza kwa kununua gari mpya. Banja akamwambia ya wapi? Wewe unahusika nini na hizi pesa? Mgogoro ukaanza pale pale. Basi bwana, baada ya siku kadhaa tunaonyeshwa Awele na mume wake sasa hivi mambo shwari, wanaishi kitajiri balaa. Sasa siku moja alikuwa akipata chakula kwenye hoteli, wanashangaa mhudumu anayekuja ni Collins. Kuna jamaa ambaye alidai kuwa eti anaishi Canada. Wakashangaa kumbe ni mhudumu wa hoteli humu humu Nigeria. Walikuwa wanataka kupigwa aisee. Basi bwana, na hapo ndio kwa mwisho wa ngoma yetu ambayo inaitwa Fight or Flight Online.